Sasa katika uchambuzi wa magazeti ya asubuhi ya leo, ambapo tunayo magazeti matatu ya michezo na mengine matano yaliyosalia magazeti yaliandika habari za kitaifa. Na tukianza na uchambuzi wa magazeti ya michezo, gazeti Champion la Jumatatu ya leo limeandika Simba yafuata striker Senegal. Habari picha inamuonyesha Hans Poppe, Ghana, Burundi na Senegal, imebaki alama ya kuuliza. Kimenuka, Tegete Mrwanda watemwa Yanga Sports Club. Niyonzima amwagiwa shilingi milioni 70, amwaga wino Yanga. Ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Champion. Arsenal yaikomalia Manchester United ni habari pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti Champion. Azam yamalizana na Stewart aja na mpishi wake. Kocha Yanga Sports Club ampiku kocha Wangasa South. Tegete Mrwanda watemwa, Lewig wa Serbia wagombea ukocha Simba. Na tukiingia katika kurasa za ndani za gazeti hili la Champion, ukurasa wa pili umeandika Niyonzima amwaga milioni, amwagiwa milioni. Ni baada ya kuzingua kwa muda mrefu, hatimaye nyota wa Yanga Haruna Niyonzima, raia wa Rwanda, amekubali kumwaga wino Jangwani kwa dau la shilingi milioni 70 za usajili, huku mshahara wake ukiwa shilingi milioni 5 kwa mwezi, ambao ukiupigia mahesabu kwa mwaka atakuwa akichukua jumla ya shilingi milioni 60. Ngasa amchomoa kiungo Yanga, amvuta South. Ni kiungo mshambuliaji wa zamani wa Yanga Mrisho Ngasa ametamka kuwa kama ikitokea nafasi ya kiungo kuhitajika katika klabu ya Free State ya Afrika Kusini, basi jina la kwanza kumtaja atakuwa Salum Telela. Kaseja aitwa stendi kwa shilingi milioni 40. Ni licha ya kuwa mkongwe, huenda neema bado inamfuata kipa Juma Kaseja aliyetemwa Yanga kutokana na klabu ya Stand United kumwekea nia ya kumsajili kwa dau la shilingi milioni 40. Ukurasa wa tatu umeandika Simba yafuata striker. Ni Simba wanajua kuwa wakifanya mchezo katika nafasi ya striker basi msimu ujao watafulia zaidi. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Champion umeandika Arsenal yaikomalia Manchester United. Ni Arsenal hapo jana waliamka kipindi cha pili na kupata sare ya bao 1-1 dhidi ya Manchester United kwenye mchezo uliopigwa katika uwanja wa Old Trafford. PSG yatwaa ubingwa wa Ufaransa. Ni timu ya Paris Saint-Germain juzi walifanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Ufaransa Ligue 1 kwa mara ya tatu mfululizo baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Montpellier. Na tukilitazama gazeti Mwanaspoti ukurasa wake wa mbele limeandika Yanga mwake. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Twite Niyonzima wa saini ni habari katika ukurasa wa pili. Simba yaandaa vifaa vipya sita, Okwi hapa ni habari katika ukurasa wa pili, na habari picha ikimuonyesha mchezaji Okwi. Manchester United 1 Arsenal 1. Ni Arsenal mechi moja tu kwisha kazi. Ni Arsenal imeponyoka kuchapwa na Manchester United kwenye mchezo wa ligi kuu England uliofanyika jana Jumapili kwenye uwanja wa Old Trafford baada ya kutoka sare ya bao 1-1, na sasa inahitaji kushinda mechi moja tu kukwepa kuanzia kwenye mchujo wa ligi ya mabingwa wa Ulaya msimu ujao. Kocha mzungu ashindwana na Simba rasmi. Ni kocha Mserbia Goran Kopunovic amekiri kushindwa kufikia mwafaka na Simba juu ya mkataba mpya, huku akisisitiza kwamba yeye si ghali bali ni bora. Tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili, Yanga ya CAF. Habari hii imeandika, we unafikiri Dar es Salaam kuna kero ya umeme? Kocha wa Yanga Hans Pluijm aanza likizo yake leo pale Accra, Ghana. Akirudi Bongo muulizeni hali ilivyo tete huko kwenye makazi yake. Raisi wa Tambwe Kavumbagu alivyo Burundi. Ni habari picha hii katika ukurasa wa pili, inaingia mpaka ukurasa wa tatu, ikionyesha Ngozi, Bujumbura, Burundi, Kigoma. Na hii ni habari inayosema Ngozi kwenda Bujumbura. Kutoka hapa alisafirishwa kwa msafara wa magari maalum mpaka Bujumbura ilipo ikulu ya Burundi. Alilazimika kufanya hivi baada ya ndege yake kushindwa kutua Bujumbura kutokana na hofu ya usalama. Habari hii ni ya Rais Pierre Nkurunziza na ikizungumza ni Rais wa Tambwe na Kavumbagu ambao hawa ni raia wa Burundi. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti, Manchester United 1 Arsenal 1. Tumeiona pia habari hii katika gazeti lililotangulia la Champion. De Gea akaribia kusaini Real Madrid. Ni huzuni lakini haina jinsi. Inasikitisha sana kwa mashabiki wa Manchester United, lakini ukweli ni kwamba kipa wao namba 1 aliyewabeba msimu huu David De Gea anakaribia kutua Real Madrid tena, ikiwezekana kwa dau kiduchu. Hilo ni gazeti Mwanaspoti. Gazeti Bingwa katika ukurasa wake wa mbele limeandika Yanga yashinda vita ya Msuva, sasa winga huyo kuendelea kuwakimbiza Kucheka na nyavu kama kawa. Habari ni katika ukurasa wa pili. Kumbe De Gea kashikwa masikio na demu wake ni habari katika ukurasa wa kwanza na ikimwonyesha kipa huyo akiwa na mpenzi wake. Goran awatumia ujumbe mzito Simba ni habari katika ukurasa wa pili. Arsene Wenger kutema nyota wa nne ni habari katika ukurasa wa 11. Niyonzima Mbuyu Twite kimeeleweka ni habari katika ukurasa wa pili. Manchester United Arsenal zagawana pointi Old Trafford. Pluijm afuata mrithi wa Ngasa Ghana ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Bingwa. Tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili, Yanga yashinda vita ya Msuva. Ni Yanga wameshinda vita ya kuendelea kuwa na winga wao Simon Msuva aliyekuwa ametoroka kwenda Afrika Kusini kufanya majaribio ya huko baada ya kushindwa kuivutia klabu hiyo. Niyonzima Twite wasaini rasmi Yanga. Ni kiungo wa Yanga Haruna Niyonzima na beki Mbuyu Twite wamesaini rasmi mikataba mipya ya kuendelea kuitumikia klabu hiyo yenye maskani yake katika makutano ya mitaa ya Twiga na Jangwani, Dar es Salaam. Goran awatumia ujumbe mzito Simba. Ni kocha mkuu wa Serbia anayeelekea kutengana na timu hiyo, Mserbia Goran Kopunovic amewaambia wanachama na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi hao hata kama hatarejea katika wadhifa wake huo, wajue ataendelea kuwa kipenzi cha klabu hiyo. JKT Don Bosco Leones watetea ubingwa NBL. Ni timu ya JKT imefanikiwa kutetea ubingwa wao wa ligi ya taifa ya mpira wa kikapu NBL baada ya kuifunga Savio pointi 76-66 katika mchezo wa fainali uliochezwa jana jioni kwenye uwanja wa ndani wa taifa Dar es Salaam. First 11 Ndanda wadai mishahara ya miezi miwili. Ni wachezaji wa Ndanda FC yenye maskani yake mjini Mtwara wanaodai uongozi wa timu hiyo mishahara ya miezi miwili huku wakiwa hawajui hatma ya fedha zao. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti Bingwa umeandika bahati yao, Manchester United Arsenal zagawana pointi Old Trafford, Manchester City yaivuruga United kwa bale. Ni habari katika ukurasa wa mwisho. Tukiingia katika gazeti Mwananchi, ukurasa wake wa mbele limeandika wabunge CCM sasa njia panda, washindwa washike kwa chama au wapiga kura, baadhi waililia TAKUKURU rushwa majimboni. Habari inapatikana ndani katika ukurasa wa 4. Habari picha inasema karibu Tanzania, ikimwonyesha Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi akiwa na mwenyeji wake Rais Jakaya Kikwete akiwasalimia wakazi wa Dar es Salaam waliojitokeza kumlaki katika viwanja vya Ikulu Dar es Salaam hapo jana. Rais Nyusi yuko nchini kwa ziara rasmi ya siku tatu. Habari hii inapatikana ndani katika ukurasa wa 6. Asimamishwa kazi kwa kumtumia JK message ni habari ambayo inapatikana ndani katika ukurasa wa 3. 17 kortini kwa jaribio la kumpindua Nkurunziza, habari inapatikana ukurasa wa 35. BVR malalamiko kila kona Lindi ni habari katika ukurasa wa pili.